Nimekosa. Huyu ni mpako mafuta wa Mungu, singefaa kulifanya hili. Praise the name of the living God. The Holy Spirit comes and stays in a person towards his or her inclination. Praise the name of the living God. When your heart is inclined kuenda kwa zile njia za utakatifu, utayafanya mambo ya ajabu. When your heart is inclined in doing good, God's word guides you always. Utatembea katika uongofu na utakatifu wa Mungu, na Mungu na Roho wake wakiishi ndani yako, utakubalika mbele za Mungu. Upendo, naomba tuchukue dakika 10. Najua saa zangu zimeisha. Tuchukue tu dakika 10. Uitishe Roho wa Mungu ndani ya maisha yako. Kama wewe hujaokoka ama hujawahi jua wokovu ni nini, ukaitishe Roho wa Mungu ndani yako, akakushawishi na kukuelekeza ili ukajue lile ambalo unalifaa kulifanya. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Oh. Hallelujah. Yes, Lord. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha. Praise the name of the living God. Yaniweka huru. Hosana, amen. Waambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni mema yake na rehema zake Mwokozi, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana, amen. Ninayo siri na Mungu wangu yanifanya rukaruka.
Yes, Lord, we thank you. We love you.
Twende mbele za Mungu.
Lord, we thank you because this
Kama wewe uko na siri na Mungu wako, ukamwambia akakubalie Roho wa Mungu akashuke juu ya maisha yako, akakubadilishe kama wewe mtumishi wa Mungu, akakubadilishe kama wewe kijana, akakubadilishe kama wewe mama. We worship you, Father. We worship you, Jehovah. We worship you, Father. We worship you, we worship you, we worship you, we worship you, Father. Oh, it is for your grace. It is for your power, Father.
Unaweza kufanya,
Let your Holy Spirit manifest in our hearts.
unaweza kutenda makuu makubwa zaidi ya uliweza Lord,
Wacha Roho wako akashuke na akatawale juu ya maisha yetu. Unajua maisha yetu Bwana, wacha Roho wako akatuongoze, baraka zako zikatuonyeshe Bwana. Unaposhughulikia kanisa lako, unaposhusha Roho wako ndani ya madhabahu haya, ukashusha Roho wako ndani ya maisha yetu, unapoweka Roho akatawala maisha ya Madhabahu haya, madhabahu ya maisha yetu Bwana pia yakatawaliwe na Roho wako Yesu Kristo. Tunahitaji ushirika na Roho wako Mungu. Wapendwa, enda mbele za Mungu, mwambie kile ambacho kiko ndani ya maisha yako, mwambie kile ambacho unahitaji Mungu akufanyie wakati huu. Mwambie Mungu akupe roho ya shukrani, akupe roho ya kupondeka, akupe roho ambayo inajua lile ambalo unafaa kulifanya kwenye uwezo wa Mungu. Father, I worship.